Kichwa kinasema hivi wewe ulivyo au mimi nilivyo ni matokeo ya mimi au ya wewe vile ulivyo ndani katika ulimwengu wa kiroho. Kwa hali yako ilivyo kwenye ulimwengu wa kiroho ndivyo hali yako ilivyo tunaoiona sisi huko ndani. Kwa sisi tunachokiona au wewe utakachokiona kwangu sio ni hali yangu ya nje, ndiyo hali yangu nilionayo kwenye ulimwengu wa nini? Wa kiroho. Tuanze kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza ule mlango wa 9.
Mstari wa kwanza hadi wa tatu, maneno ya Mungu anasema, kulikuwa na mtu mmoja wa Benjamin, jina lake akiitwa Kishi, mwana wa Abieli, mwana wa Serori, mwana wa Bekorathi, mwana wa Afia, mwana wa Benjamin, mtu shujaa mwenye nguvu. Naye alikuwa na mwana aliyeitwa jina lake Sauli, kijana tena mzuri, wala katika wana wa Israeli hakuwako mtu mzuri kuliko yeye. Tangu mabega yake kwenda juu alikuwa mrefu kuliko watu wote. Na punda za Kishi baba yake Sauli walikuwa wamepotea. Kishi akamwambia Sauli mwanawe, haya basi, twaa mtumishi mmoja pamoja nawe, uondoke uende ukawatafute punda hao.
Maandiko yanasema siku moja huyu baba alikuwa amepoteza punda. Kwenye maelezo haya yanamweleza Kishi kama ni mtu hodari pia, lakini kama ni mtu mwenye nguvu pia. Lakini kwenye maelezo haya yanamweleza mmoja wa watoto wake wazuri na wenye sifa aliyeitwa Sauli. Huyu mzee alikuwa na punda. Siku moja punda wake wakapotea, akamtuma mwanaye kutafuta nini? Punda. Itoshe kwamba aliyemtuma ndiye mfuga nini? Punda. Tunaelewana? Itoshe kwamba huyu ni mmoja wa watu waliokuwa wanafuga punda za baba yake, na punda walipopotea ndiye aliyechukua dhamana au jukumu la kutafuta nini? Punda. Kwa hiyo akatafuta punda walikopotea. Katika harakati za kutafuta punda, kwa ninachokiona ni kwamba ni mfugaji wa punda amepoteza punda, anatafuta punda. Na kama anafuga punda, ndani ya mfuga punda kuna kiu ya kuishi na punda. Kwa nini? Kwa sababu walipopotea alichukua gharama ya kutafuta punda, kwa sababu wale punda wapo ndani yake, ni kitu cha thamani kwake. Hii inaitwa nini? Punda. Kama punda wangelikuwa ni kitu cha ziada, singetafuta punda. Kitendo cha kuamua kutafuta kitu chako kilichopotea maana ni cha thamani. Hawezi kuhangaika kutafuta kitu ambacho kwake sio cha thamani. Kwa hiyo kitu ambacho kwa mzee Kishi kilikuwa ni cha thamani ni pamoja na punda. Anatafuta punda, mwanaye ametoka na kijana wake wa kazi mwingine, wanazurura mjini siku ya kwanza, siku ya pili, wakitafuta punda. Yuko wapi punda? Na kama punda ingekuwa jambo la ziada asingetafuta. Hakuna mtu bahati mbaya imedondoka 100, anamiliki mamilioni ya fedha, hawezi kupoteza muda siku nzima anatafuta 100, kwa sababu kwake hiyo 100 ni ziada. Lakini anaposhinda anatafuta tangu asubuhi hata jioni, maanake kuna kitu ni kitu cha thamani kwa huyo mtu, ingawa kwako ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo machoni pa Kishi na machoni pa mwanaye, punda ilikuwa ni kitu cha thamani kulingana na hali yao ya umaskini. Tunaelewana watu wa Mungu? Na ukiendelea huko mbele na kueleza kabisa, anasema ukoo wetu ni umaskini, ana maana kwao punda ni kitu cha thamani. Kwa hiyo nini nataka nikuonyeshe? Kwa hiyo hali ya maisha ya Kishi na hali ya maisha ya mtoto wake ndani kwenye ulimwengu wa kiroho, walitegemea maisha ya punda, walitegemea utajiri wa punda. Hatima yao ilikuwa kwenye punda, kwenye ulimwengu wa kiroho ilikuwa hali ya punda. Kwa hiyo waliishi kwa kuona punda ndiyo kitu cha thamani. Ndivyo ufahamu wao ulivyojengwa na akili yao ilivyojengwa. Kama akili imekaa kwenye punda na ufahamu umekaa kwenye punda, hali yao ya nje tunayoiona ndio hali yao ya ndani ilivyokuwa. Kwenye ile Mwanzo 6 ule mstari wa 5,
Neno la Bwana linasema, Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analoliwaza moyoni mwake Ni baya tu siku zote.
Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea mstari wa 6 unasemaje?
Bwana akagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona moyo wa mwanadamu ukiwa umeugeuza mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo hali ya ndani ya mwanadamu imepelekea hali ya nje ya mwanadamu. Lakini unaona hali ya moyo wa Mungu imemgeuza Mungu nje. Pia sema Mungu akaumia moyoni. Kwa hiyo Mungu alipopata shida moyoni akaleta matokeo mwilini. Tunaelewana? Kwa hali ya Mungu ya ndani ndiyo hali ya Mungu ya nje. Mungu akifurahi ndani atafurahi nje. Mungu akisikia huzuni ndani ataleta huzuni nje. Kwa kitu alichokiona kwa mwanadamu ndani ni hali mbaya. Kwa alipoona ile tabia akarudi kwenye moyo wake. Hii tabia imetokea wapi? Akaona ile tabia imetoka wapi? Kwenye moyo. Kwa Mungu akagairi. Kwa nini Mungu anagairi? Anaona vitu anavyovifanya vimetoka kwenye chanzo. Kwa hiyo ili ushughulikie lazima ukaanze kwenye chanzo. Mungu akaamua kugairi. Na kama hii hali ingekuwa iko mwilini ingekuwa ni jambo jepesi sana. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Kwa vitu vinavyoleta shida ni kwenye chanzo, wapi vimeanzia. Kwa hiyo hali yako ulionayo, tunavyokuona ulivyo nje ndivyo ulivyo ndani kwenye ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo vile unatamani kubadilika nje, unahitaji kubadilika kwanza ndani. Kwa sababu kama hutabadilika ndani hautabadilika nje. Kwa sababu ili wewe mtu mwingine tunahitaji kukubadilisha ndani, hatuhitaji kukubadilisha nje. Kwa sababu hata tungeng'ang'ana kukubadilisha nje hautabadilika. Kwa sababu hali yako ya nje inaongozwa na hali yako ya ndani. Matokeo yako ya nje yanatokana na hali yako ya ndani. Kwa hiyo hali ulionayo wewe sahihi, kadiri ninavyozidi kuzungumza, unahitaji kwanza kujiangalia, mimi nikoje kwenye hali ya biashara? Kwa sababu hali yako ya biashara ya nje ni hali yako ya biashara ya ndani. Hali yako ya maisha ya kiroho ya nje ni hali yako ya maisha ya kiroho ya ndani. Hali yako ya maombi unayoomba nje ni hali yako ya maombi unayoomba ndani. Kwa unahitaji kwanza kufikiri kubadilika ndani kwanza. Ukishughulikia na ukafanikiwa kubadilika ndani, umebadilika nje. Lakini usipoamua kubadilika ndani, hautabadilika nje. Yaani kama mimi nauza mandazi na ninahitaji kukua kiuchumi, ninahitaji kuyaondoa mandazi ndani na kuleta nguo ndani. Nitakapoleta nguo ndani, nguo zitatoka nje kwa sababu zitakuwepo ndani. Lakini nikibakisha mandazi ndani, nitakuwa na mandazi nje miaka yote. Kwa tunahitaji kubadilisha hali yetu ya ndani ili kubadilisha hali yetu ya nje. Yaani wewe hatukuhitaji kukufundisha nje, tunahitaji kukubadilisha ndani. Vile utabadilika ndani ni vile utabadilika nje. Kwenye kitabu cha Samuel ile sura ya 10, huyu mtu alikuwa anachunga punda, si tumeelewana? Amefika mahali punda waonekani, ameenda kwa nabii kuuliza punda wako wapi. Wakati anaenda kwa nabii Samueli kumuuliza punda wako wapi, maandiko yanasema siku ile alilala kwa yule nabii Samueli. Na Mungu alikuwa amesema na nabii Samueli kwamba kuna mtu ni mchunga punda, kuna mtu anaitwa Sauli, kuna mtu atakuja hapa. Na maandiko yanasema alipoenda kwa nabii Samueli, nabii Samueli akampaka mafuta kumgeuza kuwa mtu mwingine. Maandiko yanasema alipompaka mafuta akamweleza kwamba utatoka hapa, utakapofika hapo utafika Gibea, utakutana na watu wa aina hii 1 2 3, na utakutana na manabii, wakati unarudi utaanza kutabiri. Akampaka mafuta akamruhusu aende. Biblia inasema alipokuwa akigeuza, ule mstari wa 9, maandiko yanasema alipokuwa akienda, roho yake ikageuzwa na kuwa mtu mwingine. Kwa ili uwe mtu mwingine unahitaji kugeuzwa kwenye ulimwengu wa kiroho. Huyo ni mchunga punda, lakini ghafla alipogeuzwa anaanza kuwa mfalme. Kilichomfanya kuwa mfalme sio maneno ya Samueli, ni kugeuzwa. Maandiko yanasema akageuzwa. Alipotoka akakutana manabii akaanza kutabiri. Yaani yule aliyekuwa anafuga punda anaanza kutoa unabii. Kitu gani kimeachilia unabii? Kitu gani kimeachilia upako wa maombi? Kitu gani kimeachilia upako wa biashara? Kitu gani kimeachilia upako wa huduma? Kitu gani kimekuza kiwango chake cha hali fulani? Ni kwa sababu amegeuzwa. Hujaona mlokole mwongo, hujaona mlokole mdokozi. Unahitaji kuomba zaidi unavyoomba ili Mungu akugeuze kuwa mtu mwingine.
Ili yale ambayo nataka yatokee, yakianza kutokea ndani lazima ataanza kutokea nje. Kwa yule aliyekuwa anafuga punda alipoenda kwa nabii wa Bwana akageuzwa kuwa huyu mtu ni kiongozi wa nchi. Alipogeuzwa ndani, kile kilichoko ndani kilianza kudai hiyo nafasi nje. Nisikilize, upako wa kibiashara ukiingia ndani utadai biashara nje. Upako wa maombi ukiingia ndani utadai maombi nje. Upako wa kuimba ukiingia ndani utadai kuimba nje. Kama unalazimisha kufanya huduma, maana yake hujabadilishwa ndani. Lazima uanze kubadilishwa ndani ili kilichoingia ndani kidai nje. Kwa nini watu wanabembelezwa kumtumikia Mungu? Hali yao ya ndani haijabadilika. Pindi itakapobadilika, wao watakuja kuomba bila kualikwa kwenye maombi. Kwa nini? Ile hali yao ya ndani itakuwa inaachia pressure fulani. Anakuja ghafla. Kwa nini? Yeye alikuwa anatabiri. Kwani alikuwa anapenda kutabiri? Hali ya ndani imemgeuza, anaanza kutabiri. Kuna nguvu itakuja ndani yako. Kuna vitu unatamani kufanya lakini unakosa nguvu ya kufanya. Mwambie Mungu, geuza hali yangu ya ndani. Kwa sababu Mungu akiingia kugeuza hali yako ya ndani, hutakuwa wewe tunayekuona hapa. Kuna namna utakuwa vile Mungu anataka, hautakuwa kama wewe unavyotaka. Wewe ni mchunga punda, ni kweli, lakini kuna namna Mungu anataka uwe nani kesho yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Usivunjike moyo kwa sababu unafuga punda. Usivunjike moyo kwa sababu hali yako ni duni. Hapana. Usijikatie tamaa, geuza hali yako ya ndani. Alipoenda mbele za Samueli na Samueli akaomba akasema, nenda, utakapoenda, utakapogeuka kupishana na mimi mgongo, hali yako itageuzwa na kuwa mtu mwingine. Tunahitaji kugeuzwa kwenye hali zetu za ndani, maisha yetu ya ndani. Maisha ya ndani yana nguvu kuliko maisha ya nje. Kwa nini? Kwa sababu mtu wa nje anaongozwa na mtu wa ndani. Kwa hiyo mtu wa ndani akiwa sawa, mtu wa nje atakuwa sawa. Mtu wa ndani akiwa dhaifu, na mtu wa nje anakuwa dhaifu. Kama ni dhaifu kwenye maombi, sio dhaifu nje. Wewe ni dhaifu ndani. Kama umechoka kuendelea na maisha ya kiroho nje, wewe hujachoka nje, umechoka ndani. Kama umekata tamaa, umekata tamaa ndani. Kama huwezi kuomba, huwezi kuomba ndani. Kwa hiyo usifikiri hiyo hali unayoipitia sasa ya kuchoka inatokana na hali yako ya nje. No, inatokana na hali yako ya maumivu na majeraha na mapigo na makwazo yaliyoenda kupiga hali ya kiroho iliyoko ndani yako. Kwa hiyo ili uinuke sahihi huko nje, unahitaji kufanya mabadiliko kwenye hali ya ndani ulikochoka, ili igeuze hali ya nje na kupata nguvu. Kwa sababu kama usipobadilisha hali ya ndani, utaendelea bado kuwa dhaifu nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kutoka kwenye hali ya kuwa maskini na kuwa tajiri ni hali ya mabadiliko ya ndani. Kutoka kwenye hali yako ulionayo sasa, bila kujalisha hiyo hali ikoje, bila kujalisha maombi unayoomba, unahitaji kubadilisha wapi? Ndani. Tunaenda pamoja. Wewe unaweza ukawa mtu yule ambaye watu hawamtarajii pindi utakapoamua kubadilisha ndani. Ninakusaidia ili uende mbele za Mungu kumwambia Mungu, geuza hali yangu ya ndani iwe vile Mungu nataka. Geuza hali yangu ya ndani. Sikiliza, hakuna Mungu anayemwazia mabaya hapa. Kila wazo la Mungu kwa mwanadamu ni jema siku zote, ila sisi inawezekana tumegoma kugeuka. Pindi utakapoamua kugeuka, hautakuwa wewe. Hapa tuna watu wakubwa, wewe sio mtu mdogo. Inawezekana tunapofanya biashara kuna watu wamekuzidi kibiashara. Acha kupambana nao kwa jinsi ya kimwili, rudi kwa Bwana, fanye mabadiliko ya biashara ndani. Mungu akigeuza hiyo biashara kwenye ulimwengu wa kiroho, hiyo biashara asubuhi ya leo tena kubadilika kwenye ulimwengu wa kimwili aliye hai. Nisikilize, hautapigana nao mwilini, Bwana atapigana nao kwenye ulimwengu wa kiroho. Wao wataona matokeo kwenye ulimwengu wa kimwili, kwa sababu vita vyetu si katika nyama. Maana chochote tunachokifanya tunabadilisha kwenye ulimwengu wa nini? Wa kiroho. Kama vita tunapiga kwenye ulimwengu wa kiroho na tunashinda kwenye ulimwengu wa kimwili. Tunabadilisha hali ya ndani kwenye ulimwengu wa kiroho ili kuleta matokeo chanya kwenye ulimwengu wa kimwili. Ingia kwenye maombi kufanya mabadiliko. Sikiliza, Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko vyote ufanyavyo nini ulindavyo. Kwa sababu adui akiingia kubadilisha hali ya ndani ya wewe, wewe utabadilika nje. Akikufanya maskini ndani utakuwa maskini nje. Na Mungu akikufanya tajiri ndani utakuwa tajiri nje. Unanielewa mtu wa Mungu? Mungu akikupa mafuta ndani utakuwa na mafuta nje. Akikupa upako ndani, huo upako tutauona nje. Kwa tutakachokiona nje ni kile ambacho unacho ndani. Hujanielewa? Nikupe mfano mwingine kwenye kitabu cha Danieli sura ya 4 mstari wa 16. Maandiko yanasema Mfalme Nebukadreza aliota ndoto.
Mti mkubwa sana umepaa mpaka umefika mbinguni. Na ule mti ndege na nyuni na wanyama wengine nakaa chini yake, wengine nakaa juu yake. Na Danieli akaja kutoa fasiri ya ile ndoto. Lakini kwenye hiyo mstari ambayo nimeitaja 16 na 17 inazungumzia mabadiliko ya ndani ya moyo wa mtu. Maandiko yanasema wakati mfalme Nebukadreza akiwa kwenye kiti cha kifalme alikuwa na mawazo mabaya kutoka ndani. Yale mawazo mabaya yalimfanya Mungu ageuze moyo wake kuwa moyo wa mnyama. Alipogeuza moyo wa mfalme kuwa moyo wa mnyama, hakuwa tena mfalme, bado alikuwa mnyama, kwa sababu moyo umegeuzwa kuwa wa mnyama. Kwa hiyo Mungu hakushughulika kumbadilisha nje, alishughulika kubadilisha hali yake ya ndani ili kuibadilisha hali yake ya nje. Moyo wake na ubadilike na kwa moyo wa nini? Wa mnyama. Kwa hiyo kubadilika kwa mtu kuwa aina fulani kuko ndani. Kwa Mungu alichofanya ni kubadilisha moyo wa mfalme kuwa moyo wa mnyama. Alipobadilisha moyo kuwa moyo wa mnyama, akaondoa moyo wa kuwa moyo wa mtu. Kwa hiyo ghafla mtu akawa mnyama. Kwa hiyo mtu anaweza kuwa muuaji kwa sababu amebadilishiwa moyo wa uuaji. Mtu anaweza kuwa muombaji kwa sababu amebadilishiwa moyo wa uombaji. Mtu anaweza kuwa mwimbaji kwa sababu ya moyo wa uimbaji. Kwa hiyo huyo alipokosa mbele za Mungu, Mungu alileta moyo wa mnyama na akawa anakula majani porini kama ng'ombe na kama wanyama wengine. Akaishi kama mnyama nyakati ngapi? 7. Yaani miaka 7 anaishi porini kama ng'ombe. Ukibadilisha hali yako ya ndani, sio wewe. Alipobadilishiwa hali yake ya ndani akawa kama ng'ombe, anakula majani kama ng'ombe. Huyu ni mfalme, kumbuka, na ana elimu na alikuwa ni kiongozi na ni moja ya taifa kubwa lililokuwa linatisha duniani. Lakini kitu cha ajabu, amebadilishiwa moyo. Kwa hiyo kuna nini kwenye kubadilishiwa moyo ndani? Kubadilisha hali yake ya nje. Nini nazungumza? Nataka Mungu abadilishe hali yako ya ndani ili ubadilike nje. Kuna vitu unatamani vitokee nje, haviwezi kutokea mpaka hali yako ya ndani imefanya nini? Imegeuzwa. Kama huyu aligeuzwa akaanza kula majani, na baada ya nyakati 7 kupita, Mungu akarudisha moyo wa mtu. Aliporudisha moyo wa mtu na watu wakaenda kumtafuta viongozi wake, akarudi akastawi kuliko mwanzo. Kwa hiyo pamoja na hali yako ambayo uliokuwa nayo jana, inawezekana kabisa Mungu akageuza leo ukawa na hali nzuri kuliko jana. Kama ulikuwa na moyo mbovu jana na leo, inawezekana Mungu akageuza leo na ukawa na moyo mzuri na Bwana akafanya maajabu kwenye maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu alipofanya mabaya, moyo wako uligeuzwa kuwa wa mnyama. Aliporejea baada ya nyakati 7 na kutubu, Mungu alimtengeneza moyo kwa upya na akawa mnyenyekevu kuliko mwanzo, na akawa na nguvu za Mungu kuliko mwanzo, na akamheshimu Mungu kuliko mwanzo. Akasema sasa nimejua kwamba Mungu ndiye anayetawala mbinguni na duniani. Akamuhimidi Bwana. Maandiko anasema kwa nini amemhimidi? Amerejeshewa moyo wa kibinadamu. Angalia ndani yako ni kipi kinakusumbua, ni hali gani inakupa shida. Imwambie Mungu, kwenye hali hii naomba uniondolee hali hii, nipe roho yako Bwana itakaoniketisha kwenye haki na nafasi yako, ili niwe vile Mungu nataka mimi niwe. Kila mtu ana hatima yake hapa. Kila mtu ana namna Mungu anavyotaka awe. Tunaweza tukafikiri hivi Mungu ndivyo alivyotaka, kumbe ni zaidi ya hivi nilivyo Mungu anavyotaka niwe. Ila nahitaji kumwambia Mungu, geuza moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio jambo dogo, linahitaji maombi, linahitaji mabadiliko ya kiuchumi, linahitaji mabadiliko ya kifikra, kwa sababu vile tunavyowaza ni hali ya ndani, sio hali ya nje. Vile unavyoamua maamuzi yako ni hali ya ndani, sio hali ya nje. Vile unavyotenda wewe, yote unachotenda ni hali ya ndani, sio hali ya nje. Sio kama ilivyo. Yaani mwanavyo mtu ndivyo alivyo ndani, alivyo nje ndivyo picha yake ya ndani. Sasa ili tumbadilishe, tumpate mtu mzuri, tunahitaji kumgeuza huyu mtu wapi? Ndani. Na ndio maana alipogeuzwa alikuwa mnyama, na alipogeuzwa akarudi kuwa mfalme. Sasa sijui wewe uko kwenye nafasi ipi. Kuna hali unaipitia nje, kuna changamoto unapitia nje. Mwambie Mungu, niondolee changamoto ndani, naomba baraka zako zije ndani, kwa sababu baraka zikija ndani zitakuja baraka nje. Nisikilize, hata utajiri sio kwamba uko nje, utajiri uko ndani. Kwa hiyo ukiondoa hali ya ukame wa kiuchumi ndani, ukaleta hali ya ustawi ndani, utabadilika nje, kwa sababu chochote utakachobadilisha. Na ndio maana Mungu alipopata ghadhabu ndani, hali yake ilibadilika nje, kaamua kuangamiza. Na wao walipobadilika ndani walifanya maovu, kwa sababu maovu yako wapi?
Ingia kwenye chanzo, fanya mabadiliko kwenye chanzo. Ili wewe uwe ni mabadiliko, fanya mabadiliko ndani. Utakabadilika nje, hutatumia gharama kubadilika nje, kwa sababu utakuwa tayari umefanya mabadiliko ndani. Ingia kwenye maombi kumhitaji Mungu akupe roho mpya ndani yako, aumbe hali mpya ndani yako, abadilishe kwenye ulimwengu wa kiroho wa kwako. Na ndio maana hata wale wanaologa wanaenda kwenye ulimwengu wa kiroho wa mtu, hawaji kwenye ulimwengu wa kimwili. Umenielewa mtu wa Mungu? Okay, nikupe mfano. Mchawi akienda kuroga njia panda, anakuwa yuko kwenye ulimwengu wa kiroho. Anasema atakapopita fulani hapa kwenye ulimwengu wa kiroho, apate na jambo moja tatu kwenye ulimwengu wa kiroho, na anaondoka. Na mimi nikipita sijaimbilisiwa mimi, hakuna dhara inanipata, linasubiri jina la mtu aliyetaja kwenye ulimwengu wa kiroho. Kwa nini? Kule ndiko kwenye mabadiliko na haki na yule mtu. Na wewe ukiingia kwenye ulimwengu wa kiroho kutangua, unaharibu kilichofanyika kwenye ulimwengu wa kiroho, kisha kupe madhara kwenye ulimwengu wa mwili, kwa sababu yeye alichokuwa analoga, analoga mwili wako, lakini analogea wapi? Kwenye ulimwengu wa kiroho. Anabadilisha hali yako kuwa ya ugonjwa, sio mwilini. Anakupa ugonjwa kwenye ulimwengu wa kiroho na unaumwa kwenye ulimwengu wa kimwili. Si kama unanielewa mtu wa Mungu? Haji nyumbani kwako amebeba ugonjwa kwenye ndoo. Anafanya mabadiliko ya kuleta ugonjwa kwenye ulimwengu wa kiroho, kwenye malango yako. Na wewe usipozuia kwenye ulimwengu wa kiroho, unapata madhara kwenye ulimwengu wa kimwili. Kwa hiyo tunashughulikia ulimwengu wa kiroho kwa ajili ya ulimwengu wa kimwili. Tusimame watu wa Mungu. Nia ya Mungu kusema na sisi ni nia ya Mungu kutugeuza. Mungu anakuwa ameona mtu mmoja. Inawezekana mtu mwingine isiwe la kwake, lakini Mungu akawa kwa leo ameona mtu mmoja. Na huyo mtu mmoja Mungu akaona kuna changamoto anazipitia. Na huyo mtu mmoja Mungu akamtamani kumsaidia kwenye maeneo anayopitia. Kwa hiyo natamani Mungu afanye jambo fulani kwenye maisha yako leo. Na natamani wewe udhamirie kubadilika ulimwengu wa kiroho, kwa sababu pindi utakapoamua wewe na Mungu anaamua pamoja na wewe. Unaelewa mtu wa Mungu? Unapoamua wewe kwenda mbele za Mungu, ndipo Mungu anapoamua wewe kuja kukusaidia. Nisikilize, Mungu hafanyi kwa sababu anajua tuna tatizo. Mungu anafanya kwa sababu tumejua tatizo na anataka kutoka kwenye tatizo. Na ndio maana anasema ombeni. Sema ombeni maana anaweza kufanya bila maombi. Ila anataka tuombe ili ajue tumejua, hata kifanya tujue Mungu amefanya nini? Amefanya. Kwa Mungu anataka tuombe ili tukiomba Mungu yeye afanye. Kwa unachopaswa kumwambia Mungu kwamba Mungu, ninajua hali yangu inawezekana haiko sawa. Kwa kuna maeneo haya nataka, inawezekana si maeneo yote, lakini kuna maeneo unamhitaji Mungu akugeuze. Naomba vizuri, lakini kuna mahali kwenye uchumi adui amefanya kitu kingine. Umekaa kwenye punda. Haimaanishi alivyokuwa na punda Kishi kwamba huyu mtu alikuwa hajaokoka. Yule kwenda kumuongoza sala ya toba, alienda kufanya mabadiliko ya hatima ya maisha yake. Unaelewa mtu wa Mungu? Kuna maeneo alishikiliwa, lakini sio yote. Haleluya watu wa Mungu. Nitakuongoza maombi, utanifuatisha maombi. Baada ya kunifuatisha hiyo maombi, alafu baadaye nitakuruhusu utaenda kuomba. Sema, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako. Naomba nirehemu, naomba nioshe kwa damu yako. Asante Yesu kwa ajili ya sasa, katika jina lako. Bwana Yesu, nimekuja mbele zako. Ninaomba damu yako iliyomwagika msalabani inioshe, inisafishe katika jina lako. Bwana Yesu, nimesikia neno lako. Wewe Bwana uligeuza ule moyo wa Sauli na kumfanya kuwa mtu.